Kwa kunitendea bado ananitendea. Naomba nashukuru kwanza kwa maombi yenu na kunipokea. Kweli muujiza nauona. Nashukuru sana sana. Najua Mungu ananipenda. Hataki mtu wake nije niteketee huko. Ananipenda sana sana sana. Najua kwa ushuhuda wangu, kwanza nilipoingia nyumbani Dar es Salaam hapa, nimeomba mambo mabadiliko kwenye uongozi wangu sababu nimetoka nao mkoani. Kweli nilihangaika hospitali makubwa. Ugonjwa alikuwa uoni, wanaona giza. Nimeenda kwa waganga kila design, ugonjwa bado siponi. Kweli nimesema Mungu, kama ni mtu wako umenipenda, naona nitolee muujiza wako niende wapi? Mungu kufika nchi hii au tuseme mtaa huu, naona kitu kilichotokea upande wangu. Naona nasonga mbele kwenye kanisa hili. Tena nimelala kama ni siku tatu, nasukumwa nifikie hapa. Namwambia binti wangu, binti wangu wewe, nipeleke kanisa hili. Kuna kitu kinanipeleka. Nimejua Mungu kweli. Jumapili tumeamka na binti wangu anasema ngoja tuvae tuondoke. Nafika mlangoni hapo kama ni kitu nimeshakiona ndani ya moyo wangu.
Amina.
Naingia kwenye kiti nakaa, mtumishi akiwa anahubiri hapo. Kweli yale maombi yalikuwa yananigusa.
Amina.
Na naona muujiza kwenye maombi, kwenye mikono yangu ilikuwa na kufa ganzi.
Amina.
Na kulikuwa kitu kinasukuma ndani ya kitovu kwa chini.
Amina.
Nimesema Mungu, kweli kama umenileta mahali hapa, naomba kitu kitendeke. Muda huo huo alipoingia mchungaji, kuna maombi yalifanyika. Naona kitu kinakuja kinazunguka tumboni, sababu ameniletea kitu kibaya sana kwenye maisha yangu, lakini najua Mungu ananipigania. Na mpaka nafika mahali hapa, nashukuru Mungu sana.
Amina.
Nilikotoka mbali. Na Mungu ananipenda.
Amina.
Amina.
Nashukuru juma ngapi nimeomba maombi, nimefunga siku mbili. Nilikuwa natendewa yale maombi. Mtoto ananiambia, utaweza? Na wewe unaumwa. Nimesema nishafika kwenye Mungu, kwenye mlango wa Mungu. Nitaweza.
Amina.
Nitafunga. Kweli nimefunga. Nguvu nilikuwa naona za ajabu. Saa 12 imefika, nimeomba. Nimechukua uji nimekunywa na nimechukua chakula cha kawaida. Asubuhi yake nimeendelea tena maombi. Nimefunga. Kufunga mchana saa 7 nimeona kitu tumboni kama ni michango inanguruma. Nimesema hapana, Yesu onyesha. Onyesha neema yako. Na kweli muda huo nimeenda uani. Nimeenda uani, nimejisaidia mara hizi tatu. Narudi ndani naona nguvu za giza. Nimekemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Muda huo huo wa jioni Jumanne kuja kwenye maombi hapa. Nimefika hapa, nafika pale mlangoni. Mungu tena zimeingia zangu za Mungu. Narudi nyumbani, napigiwa simu na mwanangu dada yake. Bwana mdogo nimeoteshwa mama kama alienda kanisani kuombewa. Na kuna mtumishi kampokea. Mimi muda huo niko nje, mtoto ananiita mama njoo sikiliza simu yako. Naingia ndani anasema mama sikiliza simu yako kwa mtoto wako. Kaoteshwa ulienda kanisani. Nimesema ni kweli. Huyu wote ni Mungu. Kama alionyeshwa tayari mimi napona.
Amina.
Nimesema napona. Adui hana nafasi. Na hiki kitu chao walichonitumia kitaenda kwao. Kuanzia sasa kweli siku hiyo nimemwambia mwanangu kwenye simu na kweli akasema, mama nimeoteshwa. Nimesema Mungu zidi maombi mwanangu na mimi nazidi maombi. Hiki kitu kinarudi kwao sababu Mungu mimi ndani ya moyo wangu bado ananipenda. Nimezaliwa mimi kizazi hiki kaeka Mungu mwenyewe. Binadamu hana nafasi. Na kama atafanya muujiza kwangu, wanataka nikienda kijijini waende wakashangae.
Amen.
Waende wakashangae.
Sababu wamesema huyu mtu tumeshambeba, imekuwaje anarudi? Unajua anakuja maiti, kumbe anarudi mwenyewe. Nimesema Mungu ni mkubwa. Naomba jamani, kwa kunipokea kwenu, nashukuru sana kwenye maombi yenu, kwa kunipigania, na mchungaji wangu nashukuru sana, ananipigania sana sana na kunipa moyo. Naomba jamani mniombee, nazidi maombi, tukae wote pamoja, na nashukuru Mungu atatenda mengi mno ya kusonga mbele.